Waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas Araghchi amesema nchi yake iko tayari kufanya mazungumzo ya kidiplomasia ili kupunguza mvutano wa kimataifa, lakini kwa sasa hakuna mipango yoyote ya kufanya mazungumzo na Marekani. Kauli hiyo inakuja wakati Iran ikikabiliwa na vitisho vya uwezekano wa kuchukuliwa hatua za kijeshi na Marekani. Araghchi alitoa kauli hiyo akizungumza akiwa mjini Istanbul, Uturuki, ambako alifika kwa mazungumzo na viongozi wa serikali ya Uturuki. Nchi hiyo imekuwa ikijitahidi kupunguza mvutano katika ukanda wa Mashariki ya Kati, hasa baada ya Marekani kutishia kuishambulia Irani kijeshi. Katika kipindi cha hivi karibuni, Irani imekumbwa na maandamano makubwa ya kitaifa yaliyoanza kupinga hali ngumu ya uchumi, lakini baadaye yakageuka kuwa upinzani dhidi ya mfumo wa utawala wa kidini wa Jamhuri ya Kiislamu. Wakati huo huo, jeshi la Marekani limeongeza uwepo wake wa kijeshi katika Mashariki ya Kati kwa kupeleka manuari ya USS Abraham Lincoln pamoja na meli kadhaa za kivita zenye makombora. Hata hivyo, bado haijabainika iwapo rais wa Marekani Donald Trump ataamua kutumia nguvu za kijeshi dhidi ya Iran. Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan alizungumza kwa simu na rais wa Iran Masoud Pezeshkian na kujitolea kwa Uturuki kuwa mpatanishi kati ya Iran na Marekani. Pendekezo hilo linalenga kuzuia hali ya kuzorota zaidi na kuingia kwenye vita vya wazi. Akizungumza katika mkutano wa pamoja na waziri wa mambo ya nje wa Uturuki Hakan Fidan, Araghchi alisema Irani haina mpango wa kukutana na Marekani kwa sasa. Alisisitiza kuwa Irani iko tayari kwa mazungumzo ya haki na yenye usawa, lakini maandalizi ya kina yanahitajika kwanza kuhusu muundo, mahali na ajenda ya mazungumzo hayo. "Tuko tayari kwa mazungumzo, lakini pia tuko tayari kwa vita," alisema Araghchi, akionya kuwa Irani haitasita kujilinda endapo itashambuliwa. Kwa upande wake, Uturuki ilipinga waziwazi uwezekano wa hatua za kijeshi dhidi ya Iran, ikisema kuwa suluhisho la migogoro linapaswa kupatikana kupitia diplomasia ya majadiliano, si kwa matumizi ya nguvu. Ziara ya Araghchi ilifanyika siku moja baada ya Umoja wa Ulaya kukubaliana kuliorodhesha jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Iran kama shirika la kigaidi kutokana na hatua zake katika kuwakandamiza waandamanaji. Katika ujumbe aliochapisha kwenye mtandao wa X, Araghchi alisema majeshi ya Iran yako tayari kujibu shambulio lolote la nchi kavu, baharini na angani. Katika ujumbe mwingine alikosoa Umoja wa Ulaya kwa kuashiria kuwa juhudi za kuzuia vita kamili katika eneo hilo zinafanywa na nchi zisizo za Ulaya. Kauli ya waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas Araghchi imekuja kufuatia shinikizo kubwa la kimataifa linaloendelea kwa hivi sasa, ikiwa Marekani ina chaguzi mbili ambazo imeipa taifa la Iran kwamba ikubali mazungumzo, sharti la kwanza, lakini sharti la pili au iweze kukabiliwa na nguvu za kijeshi kupitia kauli ya rais wa Marekani Donald Trump, ambapo ameweza kuizungumza kwamba atachukua hatua za kijeshi pale itakapobidi kuchukua hatua hizo. Basi mtazamaji wetu, tuko hapa leo hii kukupatia zote zinazojiri huko katika anga za kimataifa. Basi cha msingi ni kuweza kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare.